And still to a few other stories making headlines today, President William Ruto has been drawn into the escalating feud between his deputy Rigathi Gachagua and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi as the matter now gets out of hand. According to multiple sources within the corridors of power, advisors and politicians with the president's ear have asked the head of state to immediately address the fallout that's now playing out in the public, with Nairobi Governor Johnson Sakaja being used as a pawn in the escalating political feud. NTV's Zakes Mwasame with more.
President William Ruto is expected to retreat this week with his cabinet, principal secretaries and advisors for 4 days to set the government's agenda as they now settle in to start the full term. The meeting coming on the backdrop of heightened expectations from Kenyans who want the Ruto administration to fulfill the promises he made on the campaign trail. But even as they retreat, there are some housekeeping issues that are derailing smooth operations in his government 100 days into office. One of the first items the president will be expected to address is a simmering political cold war between his deputy, Rigathi Gachagua, and his prime cabinet secretary, Musalia Mudavadi. The two have been flexing their muscles behind the scenes and smiling while on camera. The tough war pitting the two has drawn the attention of the president, who will come face to face with the duo over this weekend at the cabinet retreat in Nanyuki. According to multiple sources, the president is angered by the outbursts now drawing in political leaders from regions where Rigathi Gachagua and Musalia Mudavadi come from. Nairobi Governor Johnson Sakaja has been caught up in the middle of this ensuing drama.
Tuweke mambo ya election nyuma kidogo, kwa sababu hata tukiendelea na blame game hatutasaidia. Sasa mamlaka yamepewa na wananchi kwa wale wako kwa wadhifa mbalimbali.
Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo, wanasema bwana, nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mumekuta. Lazima tuseme.
This statement immediately provoked the Luhya Nation amid its calls for Sakaja's impeachment from a section of political leaders from Mount Kenya.
Vita kati ya watu wawili isiwe converted iwe vita kati ya kabila mbili. Na mimi nataka kurudia, sisi na Wanamlebe we are brothers and sisters.
On the mandate of counties, we are distinct. In as much as we are independent, but on matters governance, please give Sakaja an opportunity to serve the people of Nairobi. It is very important kwa sababu lazima tuheshimiane kama governments ambazo ni counties na pia national government.
Kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant.
The sentiments have drawn political battle lines that on the face may be misconstrued to be a Rigathi Sakaja war, but political pundits are putting it differently. There has been a clash in the working now that some of the roles earmarked for Rigathi were handed over to Mudavadi in the executive order that created the office of the Prime Cabinet Secretary.
Kwamba serikali hizi mbili ni distinct, ya kwamba ni levels ambazo ni tofauti kabisa na zitafanya kazi kwa mujibu ya kuelewana na kuheshimiana. Hiyo ndio katiba yetu, ya kwamba serikali kuu haiwezi kuanza kufokea serikali ya gatuzi na serikali ya gatuzi haiwezi anza kufokea serikali kuu. Basi kwangu mimi kidogo naibu wa rais aliteleza sana kuanza kumfokea gavana Nairobi kwenye umma. Kuna mechanism za hao kuketi na kuweza kuzungumza. Kwa hivyo kwangu mimi rais wa taifa la Kenya, lile ambalo anaweza lifanya ni kuweza kualika gavana Sakaja na naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua, manake wote ni wa chama cha UDA.
Awakalishe chini, azungumze nao kama baba kwamba mambo ya faragani wasiyalete kwenye umma, itaweza kuzua utata. Lakini mimi hapa
Mudavadi, for instance, went to Brazil to represent the president during the swearing-in of the new president, while Gachagua was on holiday in South Africa. Zakis Masame, NTV.